Shahidi wa tisa wa upande wa Jamhuri Mary Kimasa amesema kwenye CCTV video zilizorekodiwa ndani na nje ya benki hakuna sehemu alipomuona aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kwenye tukio lililorekodiwa Januari 22, 2021. Shahidi huyo ambaye ni meneja wa tawi moja la benki lililopo kwa Morombo jijini Arusha ameendelea kutoa ushahidi wake mahakamani leo hii mbele ya hakimu Dr. Patricia Kisinda katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Shahidi huyo amesema kwenye CCTV video aliona matukio mbalimbali ikiwemo kijana aliyeingia chooni kwa nje, huku kijana mwingine aliyeshuka kwenye gari la Francis Mrosso akiingia naye benki kwenye eneo la huduma kwa wateja, ambapo alichukua karatasi ya benki na kuzunguka nayo, lakini hakupata huduma yeyote. Meneja huyo akijibu maswali yaliyoulizwa na wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna amesema hafahamu washtakiwa wanashtakiwa kwa kosa gani mahakamani hapo na waliohusika kuidhinisha Francis Mrosso kupewa milioni 90 ni yeye meneja wa tawi la benki hiyo pamoja na benki tela. Ameendelea kusema anamfahamu Mrosso kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, na wakati akiingia benki na kuchukua fedha alikuwa kwenye hali ya kawaida. Akijibu swali la wakili Mahuna amesema anamfahamu Lengai Ole Sabaya kwa kuwa ashawahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai na amekuwa akimuona kwenye TV pamoja na kanisani. Amesema aliyeingia benki Januari 22 na Francis Mrosso sio Lengai Ole Sabaya, ni kijana mwingine aliyekuwa amevaa kofia na hakumuona Sabaya benki siku hiyo ya tukio, na alipozungumza na Mrosso hakumwambia kwamba anatishiwa, bali alimwambia kuna kijana anaenda kumlipa, lakini hakumuona akimlipa fedha hizo kijana huyo. Meneja huyo amesema kwenye nyaraka zilizopokelewa mahakamani hakuna kitambulisho cha Francis Mrosso, lakini kipo kwenye mfumo, na alipoulizwa Mei 31, 2021 majira ya saa 8 mchana alipaswa kupeleka nyaraka za Francis Mrosso TAKUKURU. Amesema kwenye nyaraka zilizopokelewa mahakamani hakuna kitambulisho cha Francis Mrosso, lakini kipo kwenye mfumo, na alipoulizwa Mei 31, 2021 majira ya saa 8 mchana alipaswa kupeleka nyaraka za Francis Mrosso TAKUKURU. Amesema kwamba hakuweza kufanya hivyo. Akiulizwa swali na wakili Williams Alexander, amesema hajaleta barua yoyote aliyojibiwa na makao makuu ya benki hiyo iliyomruhusu kutoa nyaraka mbalimbali ikiwemo CCTV video zilizorekodiwa Januari 22, 2021. Akitoa uamuzi mdogo kwenye pingamizi lililowekwa na wakili upande wa utetezi Moses Mahuna, hakimu huyo ameondoa kiambatanisho fomu za kufungulia akaunti za wateja ambapo ilikuwa ni nakala, kwa kuwa upande wa jamhuri haujatoa notisi ya kutoa nyaraka ambayo sio halisi, na kutupilia mbali pingamizi lililowekwa na upande wa utetezi na kupokea vielelezo vya barua mbili ikiwemo kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwenda benki kuomba vielelezo pamoja na karatasi ya benki ya kutolea fedha. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 22, 2021 ambapo upande wa jamhuri utamleta shahidi mwingine. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.